Naam, mtazamaji, Ramadhan Karim, tunakwenda kuzungumza mawili matatu ya kimichezo, kwenda kupiga stori mbili tatu na Dr. Muba Seif, mjumbe wa bodi ya wakurugenzi wa klabu ya Simba. Ligi imesimama kwa masiku kadhaa, lakini pia Simba yake imeonekana kupata matokeo mazuri kwa siku za hivi karibuni na maandalizi kuelekea ule mchezo, yale michezo ya robo finali ya michuano kombe la shirikisho barani Afrika. Dr. Salamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Kwema kabisa?
Tunamshukuru Mwenyezi Mungu.
Mambo yanaenda?
Alhamdulillah.
Swaumu inakwenda vizuri kabisa.
Nzuri kabisa kama ilivyopangwa na mwenyewe Mwenyezi Mungu.
10 la pili.
10 la pili.
Siku zinazidi kusogea.
Katikati ya 10 la pili.
Katikati ya 10 la pili.
Maana 16 leo.
Kabisa.
Ndio.
Bila shaka wakati swaumu tunaisogeza na kile bora sana ambacho ulitamani Simba yako ikifanye inaendelea kukifanya.
Alhamdulillah, tunamshukuru Mungu. Tunamshukuru Mwenyezi Mungu, tunafanya vizuri.
Iko ndani ya target?
Angalau tunatengeneza timu. Angalau tunatengeneza timu.
Angalau haijafikia kwenye asilimia ambazo mlikuwa mnatamani.
Bado haijafika. Kidogo sasa hivi labda imekwenda, labda imefika 70%. Yeah, lakini bado.
Okay.
Mazuri yanakuja.
Inakuja. Nafasi ambayo mko nayo kwenye ligi, gepo la alama moja na michezo ambayo imesalia, mnaamini bado mupo kwenye sehemu salama ya kupata kile ambacho mnakihitaji kwa maana ya ubingwa?
Kwanza naamini alama moja tofauti sio mara ya kwanza. Si ndivyo? Mara ya kwanza ilikuwa alama moja, baadaye wao ikawa alama moja, baadaye tena sisi alama moja. Ndio it's football. Kwa hivyo utakutana nazo tu hizo. Inawezekana mpaka mechi ya mwisho ikawa hivyo, yani hizo alama moja kuja kurudi kurudi kurudi.
Ikawa hivi.
Lakini tuna mechi ya wenyewe kwa wenyewe pia ipo.
Na hii ambayo juzi iliahirishwa bado ipo, ndio?
Aha.
Unataka kusemaje?
Wewe unajua.
Yaani kama kuna zaidi ya moja hizi ambazo mnakwenda kuzipata, tafsiri yake
Sisi tunachokisema tunapambana. Tunapambana, tunahitaji ushindi katika kila mechi kama zilivyo mechi ambazo zimepita. Umeona mechi na TMA, umeona mechi na Dodoma Jiji. Yes, ilikuwa ni mechi nzuri, zina intensity hali ya juu, lakini wachezaji wetu wamejiandaa na tuko vizuri, tuko vizuri. Sasa hivi tunakwenda kucheza mechi nyingine ya kimataifa. Kila mechi sisi tunatafuta point tatu. Kila mechi tunatafuta point tatu na tunaamini kwa mwalimu wetu anavyoitengeneza timu Bwana Fadlu, tunaamini sio ndoto, inawezekana.
inawezekana.
Yes.
Na pengine kwa huu mchezo wa dabi ambao umeutaja, unaamini kwamba utakwenda kuamua nani anakwenda kuwa championi wa msimu huu?
Huu ni mpira, football bwana. Naweza mkaenda mpaka siku ya mwisho, mechi ya mwisho, inawezekana. Kwa hiyo sidhani kama ni mechi ambayo itaamua nani ni bingwa. Angalau itamweka mtu eneo zuri. Yeah, nafikiri na wewe utaraji kujua nani atakaa eneo zuri.
Kwa hiyo huu ni mpira.
This is football.
Inawezekana ikaamua na inawezekana.
Yeah, inawezekana ikaamua na inawezekana isiamue. Lakini kwa upande wetu tuko vizuri, tuko vizuri sana. Tunajiandaa, kila mchezo tunajiandaa, tubweteki. Kila mchezo kwetu ni mchezo muhimu. Umeona hata mchezo na TMA tumecheza pale. Ni mchezo muhimu, hatukuwadharau, hatukusema tunakwenda kucheza mechi ndogo. Sisi tumecheza mechi, timu imepangwa na tumetafuta ushindi, na umeiona mechi ilikuwa ngumu. Aha, tumeingia na Dodoma, nafikiri tulifikiri kwamba ni watu ambao wanapocheza na sisi wanakaza sana na nini. Kwa hiyo sisi sasa tukaweka kikosi chote.
Niliona
Umeona mzigo ule, mzigo ukawa mzito kidogo.
kilichotokea ndio kile.
Ndio hicho.
Kuna kila dalili za huu mchezo wa dabi ya Kariakoo kupigwa mwishoni. Pengine ipi afueni, ungechezwa nyakati zile ama kuwa mwishoni ndio utatengeneza presha kubwa sana kutokana na mbio za ubingwa ambazo mmezitengeneza?
Vyovyote vile ni sawa. Uwe mwanzo, uwe ukati, uwe mwisho, lazima uchezwe.
Kuna namna.
Hakuna namna, lazima mmoja apigwe. Umeelewa si?
Umeshaanza kuingia ugumu ugumu.
Ugumu upi tena? Ugumu upi umeingia?
Kuna ambao wanaamini tayari ulishapita,
Yaani umepita kwa maana umechezwa. Kacheza nani?
Haujachezwa.
Refari alikuwa nani alichezesha?
Wewe.
Haya, kwa hivyo mimi naamini haijachezwa na naamini itachezwa. Itachezwa kwa sababu mechi haijachezwa, ilihairishwa.
Kwa hivyo mpaka sasa hivi as it stands iliahirishwa, haijapangwa bado tarehe nyingine. Kwa hivyo sisi tunasubiri tarehe ambayo itapangwa, tutacheza mchezo. Ndio.
Ilikuwaje wakati zile sekeseke zinapita kuanzia asubuhi mpaka unaahirishwa kama viongozi, pengine kutamani kusimamia kile ambacho mlikuwa mnahitaji kukisimamia? Pressure ilikuwaje kama viongozi wa Simba?
Kwanza niseme hatukuwa na pressure. Sisi tulichofanya ni kutizama kanuni zinasemaje, na nafikiri hata barua yetu na nini ilijieleza. Hatukuficha jambo, hatukuweka jambo lolote siri, kila jambo lilikuwa wazi na watu na nyinyi waandishi msemege ukweli. Nafikiri mambo mengine mnayaona, yasemeni, yasemeni, mtausaidia mchezo wa mpira. Sisi hatutaki mchezo wa uadui, tunataka mchezo wa mchezo ni burudani. Tupate burudani, mashabiki wapate burudani, ndio nia. Nia sio mambo ya vita na kadhalika, hapana. Ni burudani, basi wananchi wapate wana michezo wote wapate burudani. Ndio nia ya football, ndio nia ya mpira. Kwa hivyo tunataraji mechi ikishapangwa, tutasimamia kanuni zote za mechi zinavyotaka kwa timu zote mbili, alafu tuwape boli litembee. Boli litembee, Mpanzu atembee.
Kuna kitu mnajivunia kwenye yale maamuzi ambayo mliyasimamia kwa maana ya mchezo kutochezeka?
Unajua kujivunia ni kama umefanya kitu ambacho hakikutakiwa kufanyika. Huko ndio unaweza ukajivunia, lakini sisi tumefanya kitu ambacho kilitakiwa kufanyika. Kwa hiyo kwa nini niseme nimejivunia kwa kitu ambacho kilitakiwa kufanyika? Kwa vile. Kwa hiyo sioni cha kujivunia. Tumefanya jambo ambalo ni sahihi, umeona, kama uongozi. Kwa hiyo mimi sioni kama kuna haja ya kujivunia hapo. Ndio.
Maandalizi pengine kwa wiki kadhaa kuelekea michezo yenu ya robo finali, kuna ambao pengine wanapata shaka namna ambavyo wanaiona Simba inacheza kwenye mechi za ligi, pengine na ugumu ambao mnakwenda kukutana nao kwenye mechi mbili za robo finali. Upo nayo hiyo hofu pia
Kwanza nikwambie jambo moja. Katika mechi ambazo Simba inacheza, kwa kweli na nyinyi mtakuwa mashahidi, sisi mechi zetu zinakuwa mechi ngumu kwelikweli. Timu zinakuja kupambana na Simba, mechi zinakuwa ngumu kwelikweli. Kwa hiyo ile rhythm ya mechi zetu hata wachezaji wanafahamu. Kwa hivyo na sisi tunazungumza nao tu kwamba hiki mnachokiona kwenye mechi hizi tunazozicheza ndizo ziko Afrika, na wenyewe wachezaji wetu wengi ni wazoefu, wengi wametoka huko wanafahamu, si ndivyo? Kwa hivyo hatuna hofu, hatuna mashaka. Tunaamini wachezaji wetu sasa wamekaa pamoja, sio kipindi kirefu, lakini kina uwezo. Kwa hiyo 70% nilosema kwa sasa ina uwezo wa kufanya makubwa. Unajua 70% ni A. Kwa hivyo na hizi mechi zetu za ndani zinatupa maandalizi mazuri sana ya kwamba hata tunapokwenda nje tunafanya vizuri, kwa sababu mapambano ni yale yale ambayo tunayapata hapa. Sasa sijui ni sawa sawa na wenzetu,
ambayo wao wanayapata?
sijui
Wewe unaamini kwamba wapate ushindani ambao unastahili
wewe unaonaje? Wapo kwani kule?
kimataifa? Hawapo.
Ala, basi ushajijibu wewe.
Kwa hiyo kasi ambayo mko nayo kwenye ligi na kasi ambayo mnakwenda kukutana nayo kimataifa, wala hakuna sehemu ambayo inakupa hofu yoyote.
Tunakwenda kuanzia tulipoishia. Nafikiri wewe unafahamu tulipoishia. Kwa hiyo tunakwenda kuanzia pale. Sisi ni viongozi katika kundi letu, tumekuwa namba moja. Kwa hiyo tunaamini tunakwenda kuanza tulipoishia. Hatuogopi mechi, hatuogopi eneo, hatuogopi mashabiki. Simba ni timu kubwa, ina wachezaji, tunatengeneza timu lakini tayari ina wachezaji ambao ni wazoefu, wanajua rhythm ya haya mashindano. Kwa hivyo tuko sawa sawa kwa kweli.
Tumalize cha mwisho kabisa. Tulimzungumza wakati tunazungumza mara ya mwisho kuhusu ingizo la Elie Mpanzu. Kwa namna gani unafikiri kile ambacho anakionyesha kinazidi kuaminisha kwamba kuna kitu kikubwa amekiongeza ndani ya Simba?
Kwanza nimesikia huko wanamuita mkemia.
Kemia
Anapima umri za watu. Mabeki wanapima umri.
linaonekana.
Inaonekana msemaji wetu, msemaji la CAF Ahmed Ali, yeye anamuita volcano.
Majina mengi sana.
Unaijua volcano? Wakati ina erupt ile ni hatari, ni hatari, ni hatari sana. Mwingine anaitwa na catalyst bwana.
Kwa kweli Elie kwanza ameleta kitu kikubwa katika Simba. Hata timu sasa hivi inavyopambana uwanjani unaweza ukaona kuna utofauti. Kaleta kitu. Kwa hiyo kuna wachezaji wenyewe wameamka, yeye mwenyewe. Kwa hiyo ameongeza chachu ya mapambano, ya watu kupambana, na tunaamini uwepo wake utaleta manufaa makubwa sana katika Simba mwaka huu, hata mwakani na miaka mikadhaa ijayo inshallah.
Inshallah. Tumalize na wanasimba ambao wanatufuatilia kipindi hiki ambacho ligi imesimama na kuelekea maandalizi ya michezo ya kimataifa.
Ndio.
Tunawaambiaje wanasimba?
Kama unavyojua kwanza wana Simba ni mashabiki na wanachama wetu ni watu ambao wako calm, ni wasikivu. Unaona, Kwa mfano unakumbuka yaliyotokea pale uwanja wa Taifa. Kama sisi viongozi kuwazuia mashabiki wetu wanachama, acheni, umeona, acheni fujo, tuweke amani, na wakasikiliza. Wale ndio wanachama wetu, ndio mashabiki wetu, ni wasikivu, hawana fujo, hawana rapsha. Kwa hivyo sisi cha kuwafanyia ni nini? Kuhakikisha wanafurahi. Wanafurahi. Umeona juzi kala mtu goli 6 pale, mashabiki wamefurahi, wana enjoy. Kwa hivyo kazi yetu sisi ni kuhakikisha wenyewe wanaendelea kuenjoy na wanaendelea kuwa calm, sio watu wa fujo. Hili ndio ambalo na wasisitiza mashabiki wetu na wanachama wa klabu ya Simba waendelee nalo. Ni mashabiki bora barani Afrika. Wewe unafikiri unafahamu hilo? Kabisa.
Dr. mimi nikushukuru sana.
Asante sana.